Mambo vipi? Hii hapa ni Sparklight TV. Mimi hapa ni Fatma Kidika na hii hapa ni exclusive interview. Na leo bwana tupo na moja ya mtu ambaye mwenye matashtiti yake bwana, mwenye misemo yake mjini hapa. Si mwingine ni Dr. Kumbuka. Mambo vipi Dr. Kumbuka?
Safi, mambo vipi Feti?
Poa tu, mzima.
Uko poa, naona umedamshi nini, hujapooza kama atia mgonjwa, umechangamka kada gala chukuchuku.
Hiyo ndio maneno nilikuwa naisubiria. Mimi mzima. Idi nasemaje?
Idi namshukuru Mwenyezi Mungu, kila kitu kimeenda kama kilivyopangwa, lakini pia kitu ambacho pia nashukuru kwa Mwenyezi Mungu, tumeweza kumaliza mfungo mwezi mtukufu wa Ramadhani vizuri. Natumaini kwamba majukumu mengine, maisha mengine yanaendelea sasa.
Kipi unakikumbuka katika mwezi mtukufu wa Ramadhani?
Kikubwa zaidi ibada, japokuwa ibada tulikuwa kufanya siku zote, lakini pia kitu ambacho nakikumbuka sana kwanza ile hali ya utulivu. Yaani kwamba kila mwanadamu alikuwa sio mtu wa kuswaruka kama vile panya aliona wageni. Kila mtu siku alikuwa ametulia kwa sababu mwezi mtukufu ni mwezi mwingi wa ibada, mwingi ambao Mwenyezi Mtukufu unakuja mara moja kwa mwaka, unajua. Kwa maana kwamba ile nidhamu ambayo ilipatikana ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, mimi nakimii sana kwa sababu hata mimi pia japokuwa nina maneno, lakini mwezi mtukufu nilikuwa nimenyamaza, nimepoa. Mwezi mtukufu Feti, mwezi mtukufu Fatuma, huwezi kunini, lazima kidogo uheshimu. Na mtu usipokuwa na hofu ya Mungu huwezi kuamini kama Mungu yupo. Lazima uwe na hofu, ujenge hofu na moyo wako, uamini kwamba huu ni mwezi wa haki, umekuja katika mwaka mara moja. Miezi yote tunaongea, tunabwabwaja kama watoto tobemendwa, lakini mwezi ule ukija kwanza tuutendee haki na tumuombe sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tufanyie wepesi. Funga zetu tulofunga Tanzania wote zipokelewe na ziwe zenye kuswi na ziwe ambazo funga zenye kutumainika mbele ya Mwenyezi Mungu.
Jina lako Kumbuka lina spelling ngapi?
Kumbuka amna KUM 3 4 kama pale kusubiri kwa kumbuka K
Ukikosea unanipa hela.
inakupa hela K 6 8.
7 umekosea. Kwa hiyo nitamdai hela yangu. Kumbuka umekosea jina lake lina spelling 7.
Akwamba ilikuwa KUM BU KA 7 wa kweli 7.
Kwa hiyo unanilipa.
Nitakulipa lakini inbox.
Hamna shida. Kumbuka limetokana na nini?
Kumbuka jina la babu yangu, yani babu yangu mwenyewe ndio vile alikuwa mzee Kumbuka, mzee Kumbuka kweli kweli, yani unaona vizuri? Yaani huyo mzee alikuwa na wanawake zaidi ya watano. Kwa hiyo ni mji mzima kumbuka, kumbuka mzee Kumbuka, mzee Kumbuka, unaona vizuri. Kwa maana mimi ndio mjukuu wa kwanza wa mzee Kumbuka mwenyewe ambaye nimerisi jina lake. Kwa hiyo nilivyo kuja mimi na ndio mjukuu wa kwanza wa kiume. Unaona vizuri kwenye uzao wa babu. Kwa hiyo mimi ndio mjukuu wa kwanza wa kiume, akasema pana huyu akizaliwa bwana mwanaume mjukuu lazima apewe jina la Kumbuka. Ndio nikapewa jina rasmi la Kumbuka.
Kumbuka unaongea sana na unachamba. Yaani unachamba. Wewe ni kabila gani?
Mimi shamba bibi. Hamna bwana, mimi asili yangu wala Mzalamu. Mimi Mzalamu kabisa, yani mimi Mzalamu, yani Mzalamu, nina asili kama tatu: Mzalamu, nina Umakonde, nina Uluguru, nina Ukutu. Unaona vizuri yani asili tatu hivi: Uzalamu, Ukutu, Makonde, Uluguru, kama nne.
Wengi wanakutambua kama Dr. Kumbuka. Jina lako halisi. Wewe unaitwa jina lako halisi ni jina gani?
Hapo watu wataenda kuniroga sasa. Hapo wataniroga. Mimi naitwa Sale. Jina langu lilopewa na hata kwenye vyeti vyangu liandikwa ni Sale. Naitwa Sale hivi. Majina ambayo simalizie kwa sababu unajua kuna watu wengine lazima wakunyunyuzie. Unajua vizuri wewe, kuna mtu mwingine akuchekea mijino kama frame ya nyumba, lakini ukaja anakupenda, kumbe mwingine anataka kufanya nini akumalize. Unajua mjini hapa lazima kidogo na hofu, wasiwasi ndo akili. Lakini jina langu naitwa Swale, hata mtazamaji ajue kwamba yule Kumbuka, lakini jina lake ni halisi kabisa naitwa Swale.
Utangazaji ni kipaji chako au umesomea?
Mimi nahisi kwa mwanzo ilikuwa kipaji, lakini kwa sasa hivi nahisi kama vile vitu vyote vyote vipo. Yaani elimu ipo na kipaji kipo, kwa sababu naamini kwamba unaweza kuwa na kitabu na kipaji alafu usiwe na taaluma. Talent ipo, lakini pia taaluma pia inatakiwa. Kwa hiyo sasa hivi nachoshukuru Mwenyezi Mungu kwamba nina taaluma, sawa, na nina kipaji na bado naendeleza kuendeleza taaluma yangu ili kwamba nikae kwenye Kumbuka yule ambaye hata ningeomba Kumbuka, simama hapa, nasimama. Yaani sio mtu asijui Kumbuka tu kwamba ana kipaji, no. Kumbuka fanya hivi, najua kwamba nina vyeti vyangu na nimekaa darasani.
Kuna watu wanakupenda sana na wanapenda sana kukutazama, lakini leo hii hawajui Kumbuka ni nani. Wanajua tu washaanza kuona tu kwenye utangazaji, labda utuambie Kumbuka ni nani?
Kumbuka ni baba wa familia, Kumbuka baba wa familia watoto wanne, Kumbuka ni mume wa mtu, sawa Kumbuka kama Kumbuka, sawa, yanabaki hivyo. Lakini pia Kumbuka ni mfanyabiashara, Kumbuka ni mtangazaji, unaona vizuri, Kumbuka ni MC, Kumbuka ni niseme ni designer, Kumbuka ni unaona vizuri mchoraji, yani Kumbuka na vitu vingi ambavyo vimevaa Kumbuka. Lakini hivyo ndo ambavyo utangazaji ndio umekuja kumpa jina kubwa sana Kumbuka na kujulikana kama Kumbuka. Lakini hivyo vingine vipo kwenye maisha ya Kumbuka.
Kuna baadhi ya interview niliiona ulisema kwamba wewe ni mganga.
Ni kweli ni mganga?
Mimi ni mganga. Si mganga wa maisha yangu.
Lakini neno umesema kwamba kuna baadhi ya wanawake ushawahi kuwaposa kwa kupitia uganga wako. Sasa je, ni ukweli au
Mimi nishawahi kuposa wanawake 24. Hiyo interview uliona sio uongo, ni kweli nishawahi kuposta kabla kuoa, nishawahi kuposta wanawake 24. Wanawake 24. Unaona vizuri nilikuwa nimewaposa na wote nimewalipia kila kitu. Kwa katika kuposa yangu ndio maana kwamba kumbuka. Yaani kumbuka ndio litapoanzia sasa hapo. Na hapo ndipo poje kuzaa uzao wa kumbuka hapo. Unaona kwa lakini kweli watu wanawake 24 mimi nimewaposa.
kwa ndio umetoa mahali?
Hii nimetoa.
Kweli? Na mimi naomba uniposte.
Utaniweza? Mimi nataka mwanamke mwenye hane hane, mwanamke mwenye shurpa shurpa, mwanamke namtaka mwenye mitikasi mitikasi, mwanamke nataka mimi mwenye baradhul baradhul, namtaka mwanamke wewe sasa unakuwa ndio umepooza. Mimi nataka mwanamke mwenye shengesha. Unaona vizuri? Wewe mimi ni nilikuwa bebe, nilikuwa club, umeingia club, umenifuata, umeangusha, umepindua meza kama mwenye mkuta kwenye vinywaji, umepindua ile meza. Unaona umetoka hapo uje nyumbani umenunia siku tatu, mara ndani hamna ndani kula no nini no nini. Yaani iko hivyo, nataka shengesha zile za mjini, mwanamke mwenye shengesha. Unaona vizuri? Mara ndani umechukua pesa umeenda kununua nywele 800,000. Yaani nataka hivyo, mtu tupige na ndumi, tupige kesi kwa mjumbe, kwa afisa mtendaji, manispaa, halmashauri, kata, wilaya, mpaka tunafika kwa mkuu wa mkoa. Mimi ndo nataka kesi za namna hiyo. Sasa wewe ndugu yangu utaniweza mimi kweli Fatuma? Umepooza hivyo namna hiyo, umepooza kaji usiamini, utaniweza?
Basi sawa, mimi nimepoza kaa juisi ya mia. Itabidi na mimi pia nianze kuchangamka, unipost.
Changamka, jitietie hata darasini, jitietie hata hili, jitietie hata vitangawizi ili uchatuke vizuri, ili wewe kuwa mke wa kumbuka wa 25 utakuwa.
Sawa, kumbuka wa kazini ni yupi na kumbuka ambaye wa familia ni yupi?
Kumbuka wa kazini ni kumbuka ambaye kipenzi cha watu. Mimi napenda kwanza kumbuka kazini, mimi katika maisha yangu sije kuiruhusu chuki kwenye moyo wangu. Sije kuruhusu yani kwamba moyo wangu ushindwe kuwa na amani. Kumbuka kazini ni kumbuka ambaye anapenda kucheka na watu. Mimi nikienda kazini nawachekesha watu. Na hata kama leo ukienda kazini kwangu ukiuliza kumbuka hajafika, atakwambia hajafika. Lakini mimi nikiingia kazini naanza kuanzia getini. Nimeingia sasa. Unaona? Yaani paka hivyo HR wangu, bosi wangu anajua hivyo, walinzi getini unajua, wafanyakazi wenzangu wanajua. Lakini kumbuka nyumbani ni kumbuka mmoja ambaye muda mwingi sana yuko busy na familia. Mimi ni kwa pesa kucheza na watoto wangu. Sina marafiki. Rafiki katika maisha yangu mimi ni watoto wangu mwenyewe. Nikikaa na watoto wangu na enjoy. Tumecheza karata makonzi, tumecheza bastini, mara baba sume namba jokeli nipige makonzi matano, hivyo na enjoy. Unaona, kwa sababu napenda amani. Unaona vizuri, lakini nikumbuka yote inabeba ni mtu wa watu.
Umeshawahi kuwa na ugomvi na mtangazaji mwenzako?
Sasa wewe mfukufuku. Wewe mfukufuku Fatma. Ugomvi unajua unakuja Fatma. Ugomvi wa namna gani unaozungumzia wewe? Ugomvi wa aina nyingi.
Ushawahi kuwa na ugomvi na Dida?
Hapana, sijawahi kuwa na ugomvi naye. Yaani ugomvi mimi kabla sikujibu swali lako, ugomvi wa namna gani? Ugomvi unajua kwa aina nyingi. Ugomvi unaozungumzia ugomvi wa namna gani?
Unaona tu labda inategemea. Kuna labda mnaweza mkaa labda, yani si nisemeje, ila unategemea ugomvi wenu, labda mnaweza mkaa umemkopesha mtu kitu afu akashindwa kulipa hivyo. Kwa hiyo inategemea ukampenda mtu afu kesho na kesho kutwa ukamfuma na mtu mwingine. Kwa hiyo inategemea. Je, ushawahi kuwa na ugomvi na Dida?
Hapana, sijawahi kuwa na ugomvi naye.
Kweli?
Sijawahi kuwa na ugomvi naye.
Kuna kipindi kwa inazuka kwamba wewe na Dida mna beef. Sana shangaa.
Hivi hivi wewe ni mtu una bifu na mimi? Unajiweza? Unajimudu? Una mihimili? Una mihimili saba, una miraba saba au sita ambayo unajimudu una bifu, nakumbuka. Mimi sina bifu, na katika, kama nilivyokuambia kwanza, katika moyo wangu mimi sije kuwekaga kitu kinachoitwa bifu. Mimi ndio maisha yangu. Huwezi kuniona nikiwa nalia, huwezi kuniona mimi nikiwa nacheka, huwezi kunizoea ndio nilivyo hivi. Yaani kunikuta hapa tunacheka Fatuma au kunikuta, lakini bifu na huyo mtu Unaona vizuri. Na hawezi kuwa na bifu na mimi. Unaona vizuri. Na mimi hata pia kwa upande wake hawezi kuwa na bifu na mimi. Mimi mtu ataka mtu uwe na bifu jipange. Yaani wewe unajua unashengesha. Mimi nataka mtu mwenye bifu awe na shengesha sasa mjini. Lakini bifu na mimi sidhani, sijui labda kwa upande wake inaweza kusebepa moyo wake, kwa sababu mimi ninavyojua bifu ni watu labda kugombana, unaona vizuri eh? Kugombana labda kupigana, mmepigana au labda mnagombania kitu au mnafanya hivi, lakini mimi no. Sasa sijajua upande wake, lakini hata anaweza kusema moyo wake pia yeye hawezi kuwa na bifu na mimi.
Kwa upande wako unahisi mwanamke awe mzuri lazima ajichubue?
Si kweli. Si kweli. Uzuri wa mwanamke unakuja endapo mwanamke mwenyewe anajua cheo chake nini ndani ya maisha ya mwanamke. Mwanamke ukimwangalia kama nyama ya bata huwezi kummaliza. Mwanamke njiwa mtu wa kuwaziwa, sio komba mtu wa kupepeta kuomba. Sawa? Kwa hiyo mwanamke ana sekta nyingi. Mwanamke unavomtunza, unavompa respect ndo anazidi kunawirika. Hakuna mwanamke mbaya duniani. Hata kama ulikuwa mwanamke ana sura kama kima. Unaona vizuri? Hata kama mwanamke ana sura kama vile punda anachungulia kwenye nini, kwenye kisima, lakini unavomtengeneza, unavomshape mwanamke ndo anazidi kuwa kama Hamisa Mobetto, Atazidi kuwa kama Wema Sepetu, atazidi kuwa kama Elizabeth Michael. Unavyomtaka wewe mwanamke wako awe na vile unavyomtengeneza atakuwa tu. Lakini mimi naaminigi hakunaga mwanamke eti kwamba paka ajichubue ndio awe mzuri. No.
Ukipata nafasi leo ya kwenda Wasafi kufanya kipindi kimoja na Dida, upo tayari?
Swali lako gumu.
Ah, jibu.
Ah, umeniweza sana. Swali lako gumu. Interview zote nimefanya lakini swali lako gumu sana. Kwanza kabla hata kuingia naanza mlango gani nitaingilia. Yaani da mlango gani nitaingilia? Mlango wa nyuma, wa mbele. Au utapenya kwenye dirisha ndio sisimizi. Ah, ise hapana. Yaani hilo libaki lifunike tu.
Nifunike.
Lifunike tu hilo, lifunike tu. Yaani hilo hapana. Ah, ise. Yaani hapo ni sasa umenipa chai alafu maandazi ukanipa mawe. Pagumu hapo.
Lakini ushasema una ugomvi na Dida. Sasa kwa nini sasa ushinde kwenda kufanya naye kipindi kimoja?
Pagumu hapo, yani pagumu tu. Yaani hapo pagumu Fatma, pagumu sana. Yaani baki hivyo kuja pagumu sana. Yaani sawa sawa umenipa chai, alafu maandazi umenipa mawe, tena ambayo yenyewe lelini. Mawe lelini. Bora hata jiwe la mchanga linamunyuka. Jiwe la reli. Fanya mchezo nini? Hapana, hapo funika tu. Funika tu.
Upo tayari kwenda kufanya kipindi Wasafi ikitokea.
Sasa nimekwambia kwani tatizo nini? Sasa si hela tu. Tatizo hela. Tatizo hela. Hela ipo. Hey, kuna mtu anakataa shubiri, anakubali shubiri anakataa asali. Hela ikija inakwenda, lakini nategemea. Ndio maana nikwambia kwamba kwanza nakuangalia mlango gani kuingilia?
Unazungumziaje? Kuna wasanii ambao leo hii wamekuwa wakiolewa baada ya muda mfupi ndoa zao zinakuwa zinaachika. Wewe kwa upande wako unazungumziaje?
Msungo huyo mwanamke yote anakuwa msungo.
Msungo ni nini?
Msungo mwanamke asoambiwa, asochezwa, akaambiwa na wakubwa. Unajua sasa hivi kila mtu aifanye mwali, kaalikwa aifanye somo, anajua kitu, kumbe wao chochote unajiongopea, unajitemetemea mate tu, kawa na safula. Lakini mwanamke ambaye anaambiwa huwezi kwenda kuolewa mwezi mmoja, mwezi wa pili ukaachika, unajifanya kama vile ndoa unaenda kupima mkate wa kumimina. Na hamna mkate wa chumba wala mkate wa kumimina wala mkate wa ufuta. Ndoa ni ndoa tu. Madhali ulikubaliana na takwimu za sheria ya dini, ulikubaliana pale na yule mtu ambaye uko naye. Sasa kuna watu wengine wanaenda kwa mwanaume kwa maslahi. Ndio usungo. Unaenda kwa mwanaume mwenyewe ndio hujui. Unaenda kwa mwanaume bado hujamaliza vitu vyako. Unaenda kwa mwanamume bado unanuka ukuba. Utakosa kuachika. Ndio hicho kitu ambacho kipo. Wanawake wengi wanaachika kwa sababu usungo, hawajaambiwa. Ujui mwanaume ana engo zake. Unaenda kwa mwanaume unakucha kama daraja la Mfugale.
Usungo, mimi nataka kujua hapo ni kunuka ukuba. Nataka kujua neno hilo kunuka ukuba.
Ukuba ndio, yani mwanamke hajui. Unajua kila mwanamke alikuwa mwanamke tukao ujue triangle eh. Kuna wanawake wengi hawajui, nikisema nanuka ukuba, wanawake wengi hawajui kucheza. Vizuri. Hawajui kucheza na airport zao. Mwanamke airport. Sawa, mwanamke sio shadow wala sio uwanja wala sio makeup yako kama vile uwanja wa CCM Kirumba Mwanza. Unatakiwa wewe mwenyewe mwanamke airport yako inafanya kazi vizuri, ndege zinatua kwa wakati. Mwanamke airport.
Mwanamke airport. Huyu ni Dr. Kumbuka anakwambia mwanamke airport, lakini pia mimi nataka tu utuambie kuna ile issue fulani hivi, kuna issue imetokea juzi kati hapo ya kuna mdada alikuwa sio amefumaniwa sio na mwanaume wa mtu, ikapelekea mwenzake akaamua kumtoa katika mitandao ya kijamii. Sasa wewe unazungumziaje labda kwa wale wanawake ambao wanapenda kudhalilishana, wewe unaizungumziaje?
Kwanza huo mimi naweza kusema kwamba huo ni ushubwada. Unaona sababu unajua kabla hujamzalisha mwanamke mwenzio kwanza angalia kwamba huyu ni nani. Mwanamke anasimama kwenye nafasi nyingi, mama, mke, dada. Unaona vizuri eh? Yaani mwanamke ukimwangalia yani mwanamke anasimama sekta nyingi sana. Lakini leo mimi kile kitu nimekiona. Lakini ni mnukuu yule dada tu ambaye yeye ndio anampiga mwenzie vibao. Nimeona anampiga vibao, anampiga nini. Dada, kabla hujampiga vibao yule kwanza jichunguze, kakae kwenye kioo. Una kipi mwanaume wako ambacho amekiacha ndani akaenda nje? Pombe ya bure tu alewe, anunue aoge. Pombe ya bure ndani kwako unampa alewi. Unaona atakosa kununua nje. Lakini ukakaa chini ukajiuliza, mimi wapi nafeli? Wapi nakosea? Au labda mguno, huna mguno, unaguna labda ndugu yangu kama unakata chembe, unaguna kama unapumu. Ndio maana mwenzio anaenda kutafuta mguno nje. Mwanamke mwenzio kwa jiulize kwanza, wewe cha chini kukaa sema na mume wako ndani ambaye ndio amefanya yeye kwenda yule mwanamke, ile bidhaa iko sokoni mpaka ameapproachiwa, ameenda ametoka na mume wao au kwamba umemkuta. Ujue mwanaume kuna vitu ambavyo kanogewa, na sikwambie mtu nje kutamu.
Nje kutaka.
Nje kutamu.
Kwa hiyo sasa hivi unamsaliti mama watoto.
Nje kutamu, baki hivyo hivyo, nje kutamu.
Ushawahi kumpenda mtu na ukashindwa kumwambia?
Isha kutokea.
Nani?
Aisee. Kuna mtu kwa anampenda huyo, kuna mtu alikuwa nikilala mama namuota mama kama vile jinamizi linanikaba. Unaona vizuri? Nishampenda lakini nikashindwa kumwambia. Kweli mimi mwanadamu na hisia na napenda. Ishatokea nikampenda mtu. Siwezi kumtaja.
Sasa hivi kwa sababu ana mahusiano yake, afu nikimtaja naona kama nitampa kiki, sema la, kumbe wananipenda, ila sema ishanitokea. Hiyo ni mtu tu mkubwa anafahamika, star pia naye nilimpenda tena mno sana. Yaani ajue hivyo nilimpenda sana na nazidi kumpenda kwa sababu ya upendo huwezi kuisha kwa moyo wa mtu. Kama unampenda mtu kweli kidhati, huwezi kuisha upendo wake moyoni.
Nani ambaye unatamani leo ukipata nafasi umwambie yani kitu chochote kile?
Nimwambie chochote? Kwa msanii, kwa nani, kwa nani yani?
Yaani kwa mtu yoyote, awe msanii, awe yani mtu asihusiane na familia yako, yani awe mtangazaji mwenzio, yani yoyote.
Asihusiane na familia yangu. Dida.
Kwa nini?
Nampenda.
Kuna interview yako niliona ulisema kwamba kuna mtu unatamani siku moja yani uje umpe shukrani zako. Lakini ulishindwa kumtaja. Basi leo tunaomba ututajie.
Dida.
Wana Dida kuna nini kati yenu?
Basi nampenda.
Kwa nini Dida asiwe Idris Kitaa, asiwe
Hapana. Nimekwambia mimi Dida.
na kuangalia leo?
Nimetamka kwa macho yangu mwenye Dida.
Taja double D.
Double D D I D Dida.
Labda kuna kitu gani ambacho ukipendi kutoka kwa Dida?
Nice. Kitu ambacho sikipendi. Mimi sina kitu ambacho sikipendi kwake, kwa sababu naamini kila anachokifanya ana akili timamu. Sawa eh? Na anaelewa. Mimi kila kitu kwake napenda. Kila kitu kwake nakipenda. Nakipenda sana.
Kuna tofauti upi na watangazaji wenzako?
Mimi unajua Kumbuka kama Kumbuka. Kumbuka ni mtu ambaye ndio mtangazaji pekee ambaye ana script. Sawa eh? Sijipange nikaumiza mashairi yangu kichwani, nikatoka huko nyumbani nijikokotoe kwamba naenda kuongea nini leo, hapana. Kumbuka ninapofika, unaona vizuri, niko on air pale, ndio na pale pale kitu kinakuja. Kwa hiyo mimi najishukuru, mimi ndio mtu wa kwanza ni kuzaliwa automatically. Kwamba yani kwamba nina kitu changu, yani kwamba leo unajua naenda kumwongelea Fatuma, sisemi kwamba nitakuwa nyumbani kwa Fatuma. Nitakachokutana nacho kwanza nyumbani mpaka nafika ofisini ndio ninachoenda kuongea huko. Lakini pia ndio kitu ambacho kipo kwenye jamii. Na hata kufuatilia maisha ya Kumbuka haongei, mimi siwezi kuongelea maisha ya wasanii, siwezi kuongelea maisha ya mtu ambaye mimi naongelea kitu ambacho kinawagusa watu kwenye maisha. Kinawazungumzia tu kwenye maisha. Ndio ukiangalia watu ambao wanafuatilia Kumbuka ni watu ambao wanaguswa na vile ambacho akiongea Kumbuka. Kwa hiyo mimi bwana, yani ndio mtu pekee yani nina utofauti mimi na sinaga script. Naenda kuongea kitu ambacho nahisi kwamba hiki leo nitaongea baada ya kufika kazini, sio nitoke nacho nyumbani.
Unafikiri kwa nini wanaume wenzao hawakupendi?
Hata mimi pia siwapendi.
Kwa nini?
Asonipenda nao simpende. Kwa nini mtu mlazimisha kupenda? Hata mimi pia siwapendi. No, ndio maana nawapenda wanawake.
Maneno yako huwa unatoaga sehemu au tu yani vinakuja tu vitu automatic kutoka kichwani?
Hivi vitu kama Kumbuka, kama kwa Kumbuka automatically tu. Unaona vizuri vinakuja. Sijawahi hata siku moja mimi unakutaka kunukuu hivyo utakuja kuona kwamba sije kurudia neno. Ungeweza kutafuta kwenye neno au interview utafuta Kumbuka rudia neno gani? Siwezi kurudia neno. Nikitoa neno langu linakuwa ni sealed. Sio used. Sawa, neno jipya. Neno lenye muamala wake, neno lenye phantom yake nzuri kabisa. Kwa hiyo mimi nakuta kwamba mimi niko kama Kumbuka. Ninachokizungumza leo sio nitakachozungumza kesho. Nitachozungumza kesho kutwa so nitachozungumza mtoto dogo. Hapana, niko hivyo.
Ushawahi kufumaniwa?
Nishawahi kufumaniwa.
Wapi na mara ngapi?
Muda mrefu kumbusha tu.
Kipindi hicho ulikuwa hata ushakuwa famous au bado?
Kuwa star hivi vinajulikana. Nishawahi kufumaniwa. Baki tu hivyo, nishawahi kufumaniwa. Mimi ni mkweli bwana, nishawahi kufumaniwa, nishafumaniwa sana. Mtoto wa mjini bila kufumaniwa hujajiita mtoto wa mjini. Mtoto wa mjini lazima ufumaniwe.
Mwanaume lijali.
Mwanaume lijali lazima mama akachukua kitovu kisianguke hapa chini, kafunga hadi kanga. Unakuta bila kufumaniwa. Unakaaje mwanaume umekaa kaa tu kwa ukuta wa shule? Lazima ufumaniwe, ufumaniwe ndio uweze. Lazima uchangamke, ufumaniwe. Mimi nishafumaniwa.
Kwa hiyo na wanaume na pia wafumaniwe.
Mwanaume mwenzangu kufumaniwa, unakaaje mwanaume? Umekaa tu ndugu yangu. Umekaa kama vile dumu la asali nasubiri kwenda Dar es Salaam kutoka Tabora. Nenda fumaniwa, angalau kidogo tu damshi. Unajua kufumaniwa kidogo unajua hata vikao kaa vile nyumbani nini hivi, mama kafumaniwa mwanenu, mama anajisifia mwanangu kumbe naye nini? Jamvuli linakunjuka. Sasa wewe kaita hujawahi kufumaniwa hata siku moja. Unajiita mimi kidume, kidume kidume tunafumaniwa. Usipofumaniwa kwa message, utakuja kufumaniwa live, usipofumaniwa live, unakuja kufumaniwa ndotoni unamtaja yule wala wako, ndio tunafumaniwa wanaume.
Kipi ambacho natamani ukiongee ambacho mimi sijakuuliza, ni wewe ukiongea hapa ambacho mimi Sijakuuliza wewe ukiongea.
Mimi ninachotamani kukiongea ambacho hujaniuliza ni watu jinsi ya watu wafitinishaji. Kuna baadhi ya watu wanapenda ufitinishaji. Kuna watu wengine hawana kizazi, mwingine hana mimba iliyoharibika wala iliyopotea njia. Akai chini akasema mtafuta hata Dr. Mwaka akampa mzizi labda ili mradi apate kujiitwa mama, lakini kutwa yuko mtandaoni. Sawa eh? Hali vitafunio vya buku anajinyima na kwa vitafunio vya jelo jelo ike bando ili aingie watu wagombanishe watu. Mimi watu kama hao wanaopenda kuzaza maneno vizazi hawana wananikera sana. Hebu kaa chini kwanza, zaa kwanza, itwa mama. Hizo wote waitwa mama ndio wamekuwa wambea. Wewe mtu umekaa tu uitwi mama. Unakuta mama kuja mabando yako, mama uko hatari mama, umeme kwa buku buku, buku nyingine mama uingie kwenye bando uchambe watu mitandaoni. Wakati wenzio na maisha yao unamchamba. Umuingii kwa yeye wala zaidi. Wewe hapo ulipo pambane tu na shepu yako kama msumari wa jahazi. Lakini huwezi kumwingia mtu. Mimi unaniuzi sana au tabia hii ya kupenda kupapishi watu. Yaani fulani na fulani wanagombana. Fulani wanagombana. Mmewaona? Au mna ushuhuda nao fulani fulani wamegombana? Unaona vizuri? Huo muda ambao unamwongelea mtu, wewe muda, hebu pindua kitanda chako chini, kinatandabui mama, tangia umetunzwa kwenye kitchen party. Kitanda kinatandabui mama, hatari, kina harufu nzito mama, kinapumua makao bongo wa mtoto kitanda. Kwa nini usikae chini ukajiuliza nafsi yako, lakini kutwa kuzaa mitandaoni mama neno, fulani gombana na fulani, fulani gombana na fulani, fulani gombana na fulani, fulani waangalie maisha yake, mdomo wa chini mrefu kama kunguru Unguja. Huu ndio kitu ambacho mimi sikipendi. Mnapenda kuzaza maneno wenye shape kama vile vigoma vya Uruguay.
Tumetaka kupiga story na Dr. Kumbuka. Nakwambia mwanaume wa mjini kufumaniwa bwana. Mwanaume lazima ufanyaje? Uache kupoza poza kama mkojo wa ngedere. Mwanaume kufumaniwa. Mwanaume lijali anakwambia kila kitu ni lijali, mbuzi lijali, ng'ombe lijali. Kwa hiyo mwanaume mjini ni lazima kufumaniwa. Kumbuka hii ilikuwa ni Sparklight TV na mimi ni Fatma Kidika. Lakini pia unaweza kutupata kupitia mitandao ya kijamii kama Facebook, Twitter, bila kusahau kusubscribe YouTube channel yetu pale Sparklight TV.